Mandai TV Online.
Waligani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tuelimishane kwenye masuala mazima ya afya, na leo tunataka tuzungumzie masuala mazima ya namna gani unaweza ukapambana na changamoto mbalimbali kwenye mwili wako, na vitu ambavyo tumeona leo hii tuvilete. Tunataka tulete vitu vya aina tatu, yani tunataka tuzungumzie bidhaa za aina tatu ambazo ndani yake unapata msaada wa tiba. Tunazungumzia kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali. Tunataka tuzungumzie nyanya, tomato, tunataka tuzungumzie tango, tunahitaji tuzungumzie tangawizi. Hivi vitu vitatu ni moja ya vitu ambavyo vinatumika sana kila siku, karibia kila siku vinatumika sana. Unajua tumezoea kwamba unapokula chakula ndani yake hicho kwenye hicho chakula tunaweka flavor, yani tunaweka ladha. Moja ya ladha ambayo tunapenda kuiweka kwenye chakula ni mboga mboga, na watu wengi wanapotumia hizo mboga mboga huwa mara nyingi wanaweka baadhi ya vikorombwezo ndani yake. Unaweza kukuta kuna nyanya ndani ya hiyo mboga, lakini pia unaweza ukakuta tangawizi, inategemea mboga ya aina gani. Kwenye upande mwingine unaweza ukakutana na tango pia, inawezekana labda kama kwenye upande wa tunasema kwamba kama tunazungumzia kachumbari, tunazungumzia kwa mfano kwenye upande wa kachumbari, unaweza lazima unakuta tango muda mwingine unaliweka, lakini hivyo vitu vyote labda unaweka kwa ajili ya kupata ile ladha, lakini kumbe ndani yake tunasahau kwamba kuna tiba. Sasa leo tunataka tuzungumzie hivi vitu vya aina tatu ambazo ndani yake unapata tiba. Tumezungumzia nyanya. Nyanya ni moja ya tiba mujarabu sana kwa wale ambao wenye changamoto la shinikizo la damu. Kwa sababu gani? Kwenye nyanya tunapata kitu kinaitwa lycopene ambaye kazi yake kubwa kwenda kuondoa fati kwenye mishipa ya damu, ama inaondoa fati kwenye damu, lakini vile vile inaondoa cholesterol, inapunguza kiwango kikubwa cha mafuta. Sasa kitu ambacho kinasaidia sana kwenye upande wa uzuiaji wa kupatikana, uzuiaji wa shambulio la moyo, basi hii tunaizungumzia kwamba ni tiba. Kwa hiyo tunahitaji tupate nyanya, tomato, lakini tumezungumzia tunahitaji tupate tangawizi. Tangawizi ni moja ya viungo ama ni moja ya tiba ambayo ndani yake unapata madini ya joto, lakini pia unapata fiber. Kwa hiyo kwa wale wengi ambao wenye changamoto ya upungukaji ya nguvu za mwili, yani wale ambao wenye shida ya mwili kuwa na udhaifu, husaidia sana kwenda kuamsha mwili na hatima yake kuwa kwenye hali inayohitajika. Lakini tumezungumzia vile vile tumezungumzia tango. Tango kuna virutubisho vingi, lakini pia kuna kiwango kikubwa cha tiba kwa wale ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo ama wenye changamoto ya maumivu ya tumbo, husaidia sana ama hutuliza changamoto hizo. Kwa hiyo vitu vyote tunataka tuvichanganye iwe kitu kimoja. Kwa hiyo tunachotaka kufanya, tunatakiwa tupate nyanya moja, tangawizi moja na tango moja. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya kwamba una blend nyanya vile vile jinsi ilivyo unaiblend. Kama hauna blender, unachotakiwa kufanya utamenya ile ngozi ngumu ya nje, kisha unaweza kuweka kwenye bakuli na ukasaga hata na kitu chochote ambacho kizito, unasaga mpaka inakuwa laini. Kwa hiyo tukija kwenye tangawizi, kama unakosa blender, unaisafisha vizuri, unatanga kwenye kinu, kisha unachanganya ile nyanya. Unakuja kwenye tango pia hivyo, unakata vipande vidogo vidogo baada ya kumenya, lakini sio lazima sana kumenya. Unakata vipande vidogo vidogo, kisha nayo unatwanga kwenye kinu kidogo mpaka inakuwa laini, unachanganya mchanganyiko wote uliokuwa pamoja, unachanga, unatwanga sasa kwa pamoja mpaka unakisha inalainika kabisa, inakuwa kitu kimoja. Baada ya hapo unaongeza maji kidogo, unaweka kwenye kitambaa, unakamua, unapata ile juisi yake, unapata ile maji yake. Kisha utakuwa unakunywa kila siku, either iwe asubuhi au jioni kabla hujala kitu chochote. Usaidia sana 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 kwenda kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo wewe inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto ya pressure, pressure yako inakuwa iko juu muda wote, inasaidia kwenda kuweka mazingira sawa, kwa sababu kitu kinachofanyika kwanza kwenda kufanya mwili wako kuwa na joto, lakini vile vile kufanya damu kuweza kuzunguka vizuri, kwa sababu pressure ni matokeo ya damu kushindwa kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili. Lakini vile vile kwa sababu tumezungumzia kuna nyanya pale, kuna tangawizi, lakini pia kuna tango. Kwa hiyo kwenye ile nyanya itaenda kuondoa ile mafuta yaliyoko kwenye mishipa damu. Damu itafanya kazi mzunguko, utafanya mzunguko vizuri. Lakini vile vile tumezungumzia kuna tangawizi, kwa kuwa inaenda kuongeza joto kwenye mwili, maana yake damu itaflow kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo kitakachofanyika, itafanya taratibu wa kuweza kuiregulate ile mapigo yako ya mzunguko wako wa damu. Itaregulate mzunguko wa damu na itaweza kubalance mapigo yako ya moyo, na hatima yake mapigo ya moyo yatakuwa kwenye hali nzuri. Lakini vile vile kuna wengine inawezekana wanataka kuingia shambulio la moyo, yani unataka kuingia kwenye ile heart attack. Na ukipata heart attack unaweza ukapata matatizo mbalimbali, either uingie kwenye paralysis au unaweza ukapata kwenye matatizo, unaweza ukaingia kwenye matatizo mengine mengi. Sasa hii yote inaenda kuzuia usiingie kwenye hiyo changamoto.
Na isitoshe vile vile tumezungumzia kwamba kuna shida ya mmeng'enyo wa tumbo, kwa sababu ndani yake unapata fiber, kuna tangawizi, tunapata nyuzi nyuzi. Kwa hiyo hata kama una shida ya kutokupata choo vizuri, tumbo lako litafanya mmeng'enyo vizuri na utapata choo vizuri. Kama una maumivu ya tumbo, muda wote unaumiwa, tumbo lako linapata maumivu kwa sababu kuna tango pale. Tango itaenda kutuliza hayo maumivu ya tumbo na hatimaye utarudi kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ukitumia huu mchanganyiko kila siku itasaidia kwanza kwenda kuulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini vile vile itasaidia kwenda kuondoa changamoto, kwa sababu moja ya matatizo, moja ya kizalisho cha matatizo ni tumbo. Ndio maana nikasema kwamba tumbo ni baba la magonjwa, lakini vile vile tumbo ikawa ni moja ya mama wa uzima. Kwa hiyo kama tutalitibu vizuri, maana yake tumbo lako litarudi kwenye hali nzuri. Lakini kama hatutaweza kulitibu vizuri, itakuwa ni sababu ya kuingia kwenye magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunachosema kwamba huwe na magonjwa hata yale unaona kabisa unakaa kitandani, haujisikii ladha ya chakula, hausikii hamu ya kula, tumbo limejaa muda wote, tumia huo mchanganyiko utaona maajabu makubwa. Moyo wako unakwenda mbio, unajisikia unachoka, tumia huo mchanganyiko utaona maajabu makubwa. Hii ndiyo moja ya faida ya kutumia mimea tiba, na hakika ukitumia hautaweza kujuta na hautaweza kujutia hiyo hali. Na hakika kabisa kwa utakuwa umenielewa vizuri. Nikueleze tu kwamba kipindi chetu tunakuletea kila wakati, na ili uweze kupata vipindi vitu vingi tunakushauri sana endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pamoja na kushare, ili mradi uweze kupata vipindi vingi na pia wengine pia waweze kuona utakavyoweza kushare, awe ndugu yako, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, pia na aweze kupata matibabu kupitia darasa hili. Nikutakie tu siku njema na kusihi sana kama una changamoto zozote, bahati nzuri mimi napatikana siku zote ofisini kwangu maeneo ya Ukonga ndani ya jiji la Dar es Salaam, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama una changamoto zozote nipigie, namba yangu ni 0745 900 600. Tuna bahati nzuri kwamba unapofika kwetu tutakutibu, tutaangalia ukubwa wa tatizo lako, pia tutakutibu. Kwa hiyo tunatibu magonjwa mbalimbali, aidha una tatizo la UTI sugu, ama una tatizo la vidonda vya tumbo, au una matatizo ya paralysis, una tatizo la pressure, una tatizo la uzazi, una tatizo la nguvu za kiume, una matatizo ya vidonda vya tumbo. Haya yote tunacheza nayo. Bahati nzuri kwamba tuna kituo maalum kwa ajili ya kuweza kupambana na changamoto hizo. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikutakie siku njema, nisikuchoshe sana kwa kuangalia kipindi hiki. Basi nasema kwamba nikutakie siku iwe njema, lakini pia nikutakie afya njema. Siko peke yangu, niko na mpiga picha wangu, si mwingine Kingo Mila. Wengine wanapenda kumuita Hansi, ndio ameweza kuinogesha kazi hii kuwa bora zaidi. Bye bye, siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.